Idadi ya watu wanaoambukizwa virusi vya korona ikiendelea kuongezeka nchini Tanzania, serikali ya nchi hiyo imekosolewa kwa jinsi inavyoshughulikia janga hilo, ikishutumiwa kwa kukosa uwazi. Khadija Riami anasoma ripoti ya mwandishi wa VOA jijini Dar es Salaam, Charles Cole.
Kinyume na miji mingi ya Afrika, mji mkuu wa kiuchumi wa Dar es Salaam nchini Tanzania bado uko wazi kwa shughuli za biashara, ingawaje shule zimefungwa na mikusanyiko ya umma imepigwa marufuku. Hii imepelekea kwa baadhi kuikosoa mamlaka kwa kutumia hatua dhaifu dhidi ya virusi vya korona na kutotoa maelezo ya mara kwa mara kuhusu hali ya maambukizi. Mchuuzi wa samaki Sajida Mohamed anasema huku serikali ikionyesha wasiwasi mdogo, yeye anachukua tahadhari chache.
Wananchi wengi hatupati taarifa kwa ipasavyo, hatupati kwa taarifa ipasavyo. Unaweza ukakaa hivyo kwamba jamani, korona hamna, wamekufa watu wawili huko, wamekufa watu 100, wakwambia ugonjwa umepungua, ugonjwa hakuna. Kwa watu sasa hivi mimi barakoa mnavyoniona hivi, nilikuwa naivaa mdomoni mpaka puani.
Chama cha upinzani cha Alliance for Change and Transparency ACT kimekosoa vikali jinsi serikali inavyoshughulikia janga hili kwa njia ya usiri, huku akihatarisha afya ya umma. Kiongozi wa chama hicho Zitto Kabwe anaelezea zaidi.
If you don't provide updates,
Kama hutoi maelezo, unawaambia watu tatizo limekwisha. Kwa hiyo watu hawachukui tena tahadhari. Watu wanaendelea na biashara kama kawaida. Nimeshuhudia mazishi ambapo watu wengi walihudhuria mazishi. Hili ni hatari sana.
Serikali ya Tanzania imepuuza ukosoaji wa kutotoa habari kuhusu maambukizi ya virusi vya korona. Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa hivi karibuni alizungumzia swala hili.
Tunajua tuna magonjwa kama vile BP, malaria, kisukari, ukimwi na magonjwa mengine pia ambayo pia yanaua.
Baadhi ya raia wanaunga mkono uchelewesho wa kutotolewa habari, wanaamini kwa kufanya hivyo kutapunguza taharuki kuhusu ugonjwa huo. Mkazi mmoja wa Dar es Salaam, Lodiu Samson, anaeleza.
Hili swala la kuchelewesha taarifa mimi aliniasiri kwa namna yoyote, na nimeona ni vizuri sana wanapochelewesha taarifa, kwa sababu sisi tunakaa na amani, tunafanya biashara yetu kwa utulivu.
Lakini mapambano ya virusi vya korona yanahitaji habari za mara kwa mara. Wakati huo huo, Sajida anaendelea na biashara yake ya kuuza samaki ili aweze kuilisha familia yake, huku akifahamu fika kwamba wote wako katika hatari ya kukumbwa na virusi vya korona.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.